Moja kati ya kitu ambacho kimetokea siku ya jana Alhamisi ya Aprili 9, 2026 ni swala la Matonya. Tunafahamu Matonya bwana sasa hivi anakaa Kenya, na moja kati ya interview yake aliwahi kueleza hapo Friday Night Live akasema kwamba ameanza kuishi katika nchi ya Kenya toka mwaka 2010 na huko anafanya mitikasi yake ya muziki pamoja na biashara, na akasema kule wamejenga kiwanda yeye na mama yake. Sasa bwana, siku ya jana Matonya huko Kenya anashtakiwa na mashtaka ya ubakaji, na mujibu wa Daily Nation imeripotiwa kwa upande wa mashtaka ilieleza mahakama Aprili 7, 2026 katika jengo la Josh Joka Apartment lililopo Nyali, msanii huyo anadaiwa kumwingilia kimwili mwanamke aliyetajwa katika nyaraka za mahakama kwa herufi JG kwa kutumia nguvu. Matonya ambaye anafahamika zaidi kupitia wimbo wake maarufu unaoitwa Vaileti anashtakiwa kwa kosa hilo nchini kifungu cha 3 kifungu cha kwanza kidogo aya a ikisomwa pamoja na kifungu cha 3 na kifungu cha 3 kidogo cha sheria ya makosa ya kingono. Mbali na shtaka hilo, msanii huyo pia anakabiliwa na shtaka mbadala la kufanya kitendo kisichofaa kwa mtu mzima. Mahakama iliambiwa kuwa alimgusa mwanamke huyo sehemu zake za siri bila ridhaa yake. Baada ya kusikiliza maelezo pande zote, mahakama iliamuru mshtakiwa kupewa dhamana ya shilingi 500,000 za Kenya sawa na shilingi milioni 10 za Tanzania kwa sharti la kuwepo mdhamini mmoja raia wa Kenya mwenye dhamana ya kiasi kama hicho. E bwana, sasa hiyo ndo issue ambayo inamkabili Matonya huko Kenya bwana 254, na ni kitu ambacho kinaleta taswira ambayo sio nzuri kwake. Tunafahamu kwenye mahojiano yake fulani aliwahi kueleza kwamba ana mke na mke wake hayupo naye Kenya, na hakueleza anakaa wapi, maybe anakaa Tanzania au anakaa kwao Tanga. Hakulieleza hilo swala, na pia hakuwahi kuweka wazi kama ana watoto. Ni vitu ambavyo amekuwa akiviweka private kwenye familia yake, yani familia yake hakutaka kuihusisha na mambo ya social media. Na sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi huko nchini Kenya akiwa bado hajapata udhamini wowote. E bwana, endelea kufuatilia Cawabe Media kupata updates zaidi. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi hapa naitwa Brazamento, au sio bwana?